Kuna hii video ya huyu mshikaji anaitwa ChiefGodlove. Huyu anaonyesha pesa zake bana kwenye mitandao ya kijamii. Huwa anaonyesha ni kwa kiasi gani amejipata na ana motivate vijana kwa kuonyesha pesa. Mara saa zingine anamwaga pombe zile za gharama, anaoshia matairi ya gari yake. So watu wakawa wanasema huyu mshikaji ana hela sana, na huenda kweli anazo. Sasa kuna hii video clip ambayo ina trend mtandaoni ikimuonyesha mshikaji kwamba zile hela anaweka na vibao, sijui vibao, sijui makaratasi mengine ili zionekane nyingi. Yaani ni kama ile michezo anayocheza wale watu wa Popatu Nduma hapa, wale waizi wale. Kwamba anakuwekea huku 10,000 na huku 10,000, alafu katikati makaratasi, sijui ni makaratasi, sijui vibao, sijui mabox ya wanaya play, I don't know, lakini anakuwa mekundu, so it looks exactly like money money. So huyu mshikaji anasemekana kwamba ndo anaweka hivyo vitu, yani zile so pesa za kweli. I don't know, sijui the point of yeye kufanya hivyo, lakini pia sijui kama kweli anafanya hivyo. And hii video inaonyesha ametambaza pesa zake mezani, lakini zinaonyesha kama ni vibao, and yeye mwenyewe ana brag kwamba ni pesa. So I don't know and I don't have much to say kwa sababu mi sijui kama sasa ni vibao au nini, lakini nataka nikuonyeshe hii video uisikie na huyu mshikaji anavyoongea akiwa na clarify kwamba hii sio pesa, anatuebea, anatudanganya. Naongea kama Pinto. So yeah, icheki hii video and then baada ya kuicheki hii video utaniambia hapo kwenye comment. Do you think mshikaji anaweka vibao alafu anasema pesa, ako na pesa, ako na pesa mingi, au sio vibao? Wa Tanzania tu mnataka mumkalie kohoni mwenzenu, like ana pesa wakati ako na pesa bana, ako na pesa mshikaji. Ni nini? Nini mbaya na nyinyi? Wengine mna pesa mchana, wengine tuna pesa usiku, usiku wa manane. I'm just kidding. Just watch the video and then after that drop your comment there. Mimi ni Binto Jerry naitwa Saravina Jerry. Bye bye.
Huyo ChiefGodlove huyo ndio ana hela, lakini huyu bwana huyu muda mwingine watu wanawadanganya.
Na masuala ya fedha mkazani, oh, tunaigiza maisha, mkasema oh, ipo siku atafulia, ipo siku atarudi kwao kijijini Kantalamba, alafu sisi ndo watoto wa mjini.
Unakuwa na hela muda mwingine unaweka sijui vibao sijui nini vinakuwa sio hela.
Watoto wa mjini nawasalimia.
Tuangalie hapa napojionyesha onyesha hapa, tuangalie vizuri, mwangalieni vizuri hapa, napeleka mbele hapa.
Watoto wa mjini mmekula eh?
Hizi hapa hizo shika hapa pale ni hela hizi, ila mbele huko ni maburungutu, sio ameweka na vimbao chini, sio mikaratasi tu mingine. Tutaangalia vizuri, angalia vizuri, angalia vizuri, burungutu anabeba hilo burungutu hilo, angalia vizuri hivi ule uko unavyoangalia ni hela hii kweli hizi.
Oya,
Angalia vizuri ile burungutu hilo, tuseme tustopishe hapa, tustopishe hapa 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 hapa, hela hii.
kwamba ni hela moja.
Uangalie huko juu ka 10,000 kako juu kwa huko kamekunjuka chini ile. Sio hela hizi kwa ni ndio anao inspire, lakini huyu jamaa muda mwingine ni mwongo. Haya yote yaliweka nyuma haya hapa. 10,000 juu huku, lakini huko mbele huku kote huku sio hela. Hela hizi hizo shika hizi huku ndio hela.